Hapa. Yaani roho yangu nyeupe kwa sababu tayari mwanga wa maisha yako nimeuona tayari.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Brother, Mungu awabariki sana. Thank you, brother. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Naitwa Michael Nyamwero, ni mjasiriamali, mfanyabiashara na pia mwekezaji. Nimetokea San Francisco, California na pia ni mkazi wa Dar es Salaam as well. Nilikuwa na kabla hata ya kwendaga Marekani nilikuwa namfuatilia Prophet IPM, maana nilipata fursa ya kwenda huko mwaka jana, na hata nilivyokuwa nimeondoka nikasema okay, unajua mwanzoni unavyoanza kupokea taarifa ambazo ni mpya, kwa sababu Prophet IPM kiukweli amekuja na tuseme mabadiliko makubwa sana differently na other prophets ambao tunawafahamu. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo kudigest yale ambayo anayazungumza, na nilivyorudi nikasema sasa ni nadhani mwanzo mzuri wa kuanza kuhudhuria ibada kanisani kwake, na hii ni mara ya pili nafika actually. Nilishafika before nikaonana naye private, ilikuwa siku ya Jumamosi. Basi ndio hivyo.
Wow, na siku zote tunaonaga wanaume wanakuwaga wagumu sana mpaka wewe umefika. I say.
Unajua issue ya imani, kama alivyozungumza Prophet IPM mwenyewe, mara nyingi mpaka mwanaume kama mimi anakubaliana na vitu kama hivi, ujue hicho kinachosema manake kuna kitu mimi mwenyewe nimefanya research yangu, unaona, pamoja na ugumu hapa na pale, lakini nimefanya research yangu, nimeona kwamba ni kitu cha ukweli. Kwa sababu uzuri ni kwamba hata mimi kabla ya kuwa exposed na ulimwengu wa Kikristo, binafsi mimi ni mtu ambaye huwa anasomaga sana vitabu. Kuna vitabu ambavyo like kama Think and Grow Rich, The Power of Subconscious Mind by Dr. Joseph Murphy, vitabu vya Napoleon Hill, Law of Success Principle. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo vimedadavua Biblia kwenye application za maisha ya kweli. Kwa hiyo nilivyokuwa katika yale maarifa ambayo nilikuwa nayapata kwenye hivyo vitabu, pia nilivyokuja kuanza kumsikiliza IPM, nikaona kabisa ni vitu ambavyo ni mule mule kwamba maisha ni kanuni, hata kufanikiwa pana kanuni zake. Follow the principles you get to succeed, ama utaki kufollow principle kaa pembeni.
Safi kabisa. Kumekuwa kuna vita kubwa sana kati ya prophet na watu tu kadha wa kadha. Hebu neno lako moja tu kwa yule ambaye anatazama sasa hivi afu anaona da, hivi ni kweli
Kiukweli unajua kwanza imani ni we mwenyewe, na sisi Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kufikiri. Unaposikia kitu fanya utafiti wako, utajua tu kwamba bana hapa hili ni kweli ama sio kweli. Na kama kuna sehemu bado una doubt, fika kwa muhusika muulize, unaona, au waulize wale ambao wako karibu na muhusika ambaye anazungumza hicho kitu kwamba je, fanya research yako binafsi, kwa sababu haya mambo ya kuambiwa tu kitu ukakichukulia kama kilivyo.
Research yako binafsi.
Binadamu mimi binafsi huwa nina upeo tofauti kidogo. Napo receive information, taarifa fulani, huwa napenda kufanya utafiti wangu, na baada ya kufanya utafiti najua tu majibu, nikimuomba na Mungu majibu nayapata.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa hilo swala la kwamba hiyo vita unayozungumza ya kuhusiana na Prophet IPM na vita ambayo like ipo differently na other prophets na nini, msema kweli huwa hapendwi. Mimi ndio hicho kitu ninachokijua
Msema kweli huwa ape.
mara nyingi. Sasa kama Yesu mwenyewe alipigwa vita, Prophet IPM ni nani? Kwa ni vitu vya kawaida kabisa.
Asante sana.
Sawa.
Yeah, mtazamaji wa IPM TV, asante sana wewe ambao unaendelea kutuangalia hapa, na tunaendelea kuzungumza na watu wawili watatu, alafu mambo mengine yanakuwa yanafuata.